Bwana, mabingwa wa Toyota Cup wanarejea hapa katika uwanja huu wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Niko na shabiki wa Young Africans, mzee wa Utopolo. Bwana, usiku huu umekuja kuipokea Young Africans.
Sema mabingwa mabingwa mabingwa, watoto wa muda wanateseka huko waliko. Baba alafu nimeanza msimu kabla hujaanza msimu. Angalia nimeshaanza kurudi na kombe la Golden Leaf la kimataifa. Kwa hiyo huu ni mwanga mzuri kwamba klabu bingwa itakapoanza naona dhahiri kabisa ligi ya mabingwa narudi nao msimu huu baba. Nimepeleka moto kule Sauzi. Wao nani wale wa mashabiki wa Kaizer Chiefs wamekubali, wakasema hii Yanga ni hatari baba. Wanakwambia Yanga ile ugali wa moto mboga ya moto. Wao wenyewe wamekubali. Kwa sababu ukiliona toto la Mudi mpaka sasa hivi linabisha, nasema Yanga sio hatari. Waambieni wananchi wanawasubirieni tarehe 8 au wanasema mkutane tarehe 8. Kaizer kwanza mimi unajua mimi nikwambia katika Tanzania hii mimi ndio baba kwenda kuyalipa yale madhambi ya mtoto wa Mudi alofanyiwa. Kaizer Chiefs hawa hawa katika uwanja ule ule toto la Mudi lidufuliwaga 4 pale kwenye klabu bingwa. Nyinyi mna kumbukumbu mpaka alichomaga uwanja pale. Kwa hiyo mimi nilichokifanya mimi nimeenda kumlipia kile kisasi alichopigwa pale. Kwa hiyo kile kisasi kimelipwa. Kwa hiyo tuambie mtoto wa Mudi, sisi wakali wa hizi kazi wa kurungwa, kazi yetu kumlipia mtoto wa Mudi.
Yaani msimu haujaanza mmeshachukua kombe.
Yaani kabla ya msimu tena, hii sema ilikuwa pre-season. Waambieni Yanga wameanza kuchukua makombe kabla hata ligi ya mabingwa haijaanza, hata ligi kwa haijaanza, kwamba ni pre-season Yanga kashabeba kombe. Tena kombe lenyewe sio la ligi ujue. Kombe la nani, kombe la naweza nikafananisha na klabu bingwa. Kwa hiyo unaona kwa wanasema nyota njema hung'aa asubuhi. Hata timu ambazo wametupanga nazo kule kama yule nani yule Mburundi, mnaweza mkashangaa hata from Vitalo, mnaweza mkashangaa hata Tanzania sija akasema bwana hizo point 6 mgeni tu Yanga. Baba nimepeleka moto jana, nimeupiga mpira mpaka umemwagika kule kaka.
Na wao leo bwana wameshinda goli 2. Umeona Mkwala katupia pale.
Toto la Mudi.
Steven Mkwala, Joshua Mutale.
Sasa na nyinyi ndugu zanguni waandishi wa habari, lile toto la Mudi linapopiga kelele linasema toto la Mudi limeshinda goli ngapi?
Wameshinda 2-1 leo.
2-1. Sasa waulizeni kwanza wanacheza na timu za aina gani baba?
Saudi Arabia ile.
Ngoja. Mimi ni mtoto mmoja anacheza na nani? Chama cha madereva bodaboda. Mimi chama cha madereva bodaboda. Sasa ngoja kwanza. Kwa kawaida mimi Misri naijua. Mwarabu hata siku moja huwezi kumchezesha mechi saa 10 wala saa 1. Mwarabu kuanzia saa 4 kwenda mbele. Lakini mtoto wa Mudi tunaona mechi zake anacheza saa 2 asubuhi muda wa chai. Kwa hiyo ukiangalia sasa unaona kabisa anacheza na chama dereva bodaboda. Hebu nitajie mechi gani mtoto wa Mudi tangia aende Misri kule? Mechi gani imeonyeshwa kwenye Azam TV baba? Mimi mechi zangu tatu zote nimeanza na nani wale Hansberg kutoka Ujerumani kule. Ingawa alinifunga 2-1 lakini nimeupiga mpaka umemwagika pale. Mechi ya pili nimecheza dhidi ya T Galaxy, nimemlamba 1 pale. Mechi ya jana nimecheza mme wake na mtoto wa Mudi Kaizer Chiefs baba, nimemlamba ngapi pale? Baba 5.
Wanasema ile Kaizer sio ile ambayo alikutana nayo Simba bwana.
Nimekwambia toto la Mudi liambieni linavyoongea hivi lisijisaulisha hata kwenye ligi swali semaga hivyo hivyo wakati tunawabagajua kina KMC na nani wakati tunawakunguta 5 na wadufua 5 pale Chamazi pamoja na kwa Mkapa. Toto la Mudi sililozoka mitandaoni nikasema Yanga yapiga vibonde. Je, tulivyokutana naye tarehe 5 na yeye mwenyewe tukamchukua tukamkuweka kwenye kundi la vibonde kala ngapi? Mzunguko wa kwanza 5, mzunguko wa pili 2 7. Toto la Mudi hili lilikuwa anacheka weze. Sasa linapocheka kule mwambieni hivi kwamba wananchi mnavyosema wamecheza na Kaizer Chiefs ambao ni dhaifu, waambieni wiki ya mwananchi ni siku ya Jumapili. Alafu tunapumzika Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Mtoto wa Mudi nakwenda kumuuliza ni kwa nini jogoo huvaa pensi miaka yake yote. Baba, vile vya under 20 vile ambao
Muogopi yule striker mrefu yule?
striker mrefu huyo nalo likizidi sana inakuwa ngongoti kaka. Mpira sio urefu baba. Angalia kwanza mechi, wewe ukitaka kujua kabisa mimi najiamini. Mechi ambazo nimecheza nazo mimi zote za mashindano. Alafu timu zote ambazo nimecheza nazo mimi kubwa na mechi ilikuwa live, lakini toto la Mudi limecheza mechi kule Misri kule. Hata ukiingia kwenye mtandao wa Facebook mechi nani ile mechi uione. Yani hata ukiingia kwenye, yani sio Azam TV, yani hata ukaingia kwenye mtandao wa FB wenyewe Facebook mechi uione. Kwa hiyo unaona jinsi gani mechi ilikuwa inachezwa asubuhi saa 2.
Wewe muogopi yule mchezaji ambaye anakimbia kama train ya umeme ya standard gauge SGR?
SGR na nyinyi mtuzalilishe mama katika vitu alivyovitenda vitu vizuri. Nisije baba, kutoka hapa mpaka Morogoro ni dakika 40, kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma masaa 2. Kwa hiyo sasa msifananishe vitu vya SGR ambao mama kazi endelee na wale watoto wa Mudi. Mtoto wa Mudi kama angekuwa anajiamini, hebu aite mechi ya mashindano kama mimi. Mbona naita Mwarabu chama cha madeva bodaboda anacheza saa 2 asubuhi. Wewe Mwarabu toka lini akacheza saa 2 asubuhi? Yule anacheza na siku zote madeva bodaboda ukitaka wapate vizuri hata mtani kwako kuanzia saa 2 asubuhi ndio unapata kijiweni. Kwa hiyo toto la Mudi linakwenda kuchukua Chama cha madereva bodaboda saa 2 asubuhi. Anajua kabisa kuendelea mbele madereva bodaboda wote wapo majumbani. Kwa hiyo toto la Mudi limecheza na chama cha madereva bodaboda wa Misri, na ndio maana ilikuwa inachezwa asubuhi saa 2, na kama ilikuwa walikuwa wako vizuri. Mbona mimi hata nikiingia kwenye FB nilikuwa siwaoni. Nakuja kushikia toto la Mudi limecheza. Na hiyo nasikia sikia mtaani tu. Hata mjumbe ukimuuliza mtoto wa Mudi kacheza, nakwambia mimi sina taarifa kama mtoto wa Mudi asicheze. Sasa okay, tuseme hivi. Leo mimi si niko uwanja wa ndege hapa, uwanja wa kimataifa, napokea kombe la Golden Leaf na madhahabu kama yote. Baba, kuna akina nani wale akina Bareke pamoja na Dube Chama. Baba wanasema hawajawahi
Kakiwasha kule Dube bwana.
baba zile salamu zile, kuna mtu anapelekea salamu zile. Sasa watoto wale wanakuambia tangia kama yule Dube anakuambia tangia ende Azam hata medali ya kafa haijui. Nani yule Bareke tangia ameenda kwa watoto wa Mudi medali ya kafa haijui. Chama tangia ameenda kwa watoto wa Mudi medali ya kafa haijui. Kaja Yanga mechi ya kwanza pam, yule pale kavaa medali za kafa. Kwa hiyo sisi Yanga ndio wakali wa hizi kazi. Sasa tunaona leo saa 10 alfajiri ile baba tunapokea kombe, tunapiga parade mpaka makao makuu. Unaona baba, ndio wakali wa hizi kazi.
Alfajiri hiyo hiyo.
Sasa watoto wa Mudi kesho kutwa na wenyewe watakuja kuteremka hapa. Wakiteremka hapa, wakiteremka hata na kikombe cha uji kile, niitwe Bobby mimi. Nakuja kuteremka na kaptula tu hapa. Mtoto wa Mudi hana maajabu. Na ndio maana nikwambia katika pre-season alokwenda nje, kuna mtu anakwenda kwa faida na anarudi kwa faida. Mtoto wa Mudi muulize kule Misri ameenda kufanya nini kule? Mimi naona kaenda kuzurura tu kule. Anarudi na nini? Mwanaume wa kweli hata ukirudi nyumbani, mtoto akikuona umebeba kifurushi, anasema baba, baba, mtoto wa Mudi hapa akija anasema mpokea, anakuja kumpokea nini? Watakuja kumpokea na kaptula tu hapa. Mtoto wa Mudi hana maajabu kaka, sisi wakali wa hizi kazi.
Bwana tarehe 8, tarehe 8.
Tarehe 8 toto la Mudi liambieni. Msimu uliopita 2023-24 tulionaga liingiaga na jeneza kule. Uongo jamani? Mimi uongo jamani? Mimi nikiwa kama rais wa waheke wote Tanzania, watoto wa Mudi wale naona waga najizika wenyewe mapema. Kwa sababu msimu wa 2023-24 waliingiaga na jeneza pale. Na ndio maana mzunguko wa kwanza tukamlamba 5 na jeneza lake tukaenda tukamfukia pale. Mzunguko wa pili tukaenda tukamlamba 2 tukamfukia na jeneza lake. Sasa safari hii wanasema mtuzike, msituzike na nani na jeneza. Wanakwambia sasa hivi bwana tumejitengenezea sanda. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba wamenirahisishia hata mimi mwenyewe, maana nilikuwa nataka nikamnunulie sanda mimi. Sasa kasha
Hivi unajua maana ya sanda? Wanasema kila timu atakayokutana nayo lazima ilambe mauti.
Matoto wa Mudi yale mimi nakwambia muda mnao wahoji muwe mnaoangalia muda gani, kama ni jioni yashakunywa mkangafu mna wanzu kashalewa. Sasa kama mtu alishona alitengeneza jeneza, nimemlamba ngapi? Nimemlamba 5, nimemlamba 2 mzunguko wa pili. Sasa safari ametengeneza nani sanda. Ni jinsi gani kwamba safari tunaenda kuzika yule mtu akiwa hana jeneza bali anakuwa na sanda. Sasa toto la Mudi lambieni lipige kelele kimya kimya, ila linavyozidi kupayuka kama vile linatutia hasira na ghadhabu. Maana tarehe 8 sio mbali kaka baba, nimekuhesabia hapa. Tarehe ngapi? Tarehe 4 mimi natambulisha Clatous Mwamba Lusaka Chama baba njoo baba njoo baba, afu yule mwamba karudi yule Haji Sunday Manara njoo baba njoo baba, alafu kuna mme wao yule sasa hivi mimi namuita muuaji anaye tabasamu Dube baba, jamaa yule akikufunga goli yani anaitwa muuaji anaye tabasamu baba, ogopa hiyo kaka.
Mimi nataka tumalize na ile hapa. Naona kitu hiki.
Baba golden ndenifu kaka, baba angalia golden ndenifu. Baba leo nimeenda benki, wanakwambia bwana hatuhitaji hata barua ya mjumbe, yani wewe jezi yenyewe. Yani hiyo ni zamana tosha. Hata uwanja ndege sasa ukitaka kwenda South Africa lazima uwe na passport sina nini. Ha sasa hivi ukienda huko ndani ukienda, ha wanakuruhusu uende, wanakwambia hiyo passport tosha kaka.
Hii jezi ni passport.
Hii ni kwanza ukipigwa hata risasi, risasi haipenyi. Hii ni waterproof, hii waterproof, hii waterproof. Alafu angalia kwanza liko vizuri vizuri kwamba inanitangaza mimi kwanza nimetoka. Unajua uso unavaa jezi haijulikani ya nchi gani. Baba unaona kidoti doti, unaona bana bendera ya Tanzania. Kwa mimi ni Mtanzania mkarimu ambayo ninaye tabasamu kwamba mimi ni mzalendo katika nchi hii. Alafu ukija ukiangalia hapa, ukiangalia kuna nyota tatu. Kwa hiyo sisi tuna nyota yenye hadhi ya nyota tatu. Na hizi nyota tatu zina maana kubwa. Ina maana nyota ya kwanza makombe 10, nyota ya pili makombe 20, nyota ya tatu makombe 30. Baba nimebeba makombe mangapi? Makombe 30 mimi. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba sisi hatutengenezi jezi ambao unaona hii ni sanda. Watoto wa Mudi wana sanda, sisi tuna golden ndenifu. Nimekwambia hivi, yani sasa hivi hata kama unataka kwenda Marekani sijui wapi haina haja ya visa. Yani ukiingia tuna jezi pap, nakwambia bwana wewe hiyo jezi yenyewe visa tosha. Ingia wewe safiri kaka baba. Angalia jezi golden ndenifu rafiki yangu.
Kwa jezi zote tatu?
Mimi rais wa hehe wote Tanzania, ukinifuatilia mimi sijawahi kubeba jezi moja. Sasa watu wanaweza kusema hili jali jamaa liongo, ili rais wa yote Tanzania, semaji la kafu la kujitegemea, jeshi la mtu mmoja. Ngwale nyumbani unapajua. Na kuomba kesho kesho kutwa njoo Homeboys mapande za majoyo kule. Njoo uone baba, ninayo mimi hii hapa hii. Sawa eh?
Na dogo umemnunulia?
Dogo dogo na yeye nimemnunulia kwake dogo, lazima lisi yule anaitwa makamu wa rais wa hehe wote Tanzania. Hivi kwa mfano ningeiachaje kwa mfano ile ya njano? Na ile ya njano unajua nataka niivae lini? Niulize nataka niivae lini? Nataka niivae tarehe 8.
Yaani uivae hapa katikati hapa.
Katikati hapa nitaivaa hii. Yaani unaiona hii, nimeshaivaa hii. Sasa ile nyingine yenye nani ile ya kijani ile nitaivaa katikati. Ila tarehe 8 ninapoenda Benjamin Mkapa navaa ya njano. Niulize kwa nini? Naenda kujikumbushia. Maana ile ya njano ile ina namna hii. 5 5. Ina mkono pale, kono la nyani, pa mtoto wa Mudi. Kwanza ile jezi mtoto wa Mudi akiiona tu tarehe 8 hiyo, anaona mama mama mama, tukimletea nani masiala mabingwa wa kihistoria hawa, baba anatulamba 5 5 mara 10. Maana naona tarehe 8 10 naziona zaili zimesimama kwa zile chekechea kwa kocha yule. Na nikuhakikishie kocha yule mpaka sasa hivi kwa taarifa za ndani na kumegea, kocha yule hawataki wachezaji, anasema kwanza hajawasajili yeye, kwanza kwa wamemletea under 20. Sasa huyu anakuja kwenye mfumo wa mchicha. Mchicha naye alivyokujaga hapa aliwakuta wachezaji wamesajiliwa, akasema kikosi hiki sikitaki na wachezaji siwataki, nikikosa ubingwa tusilaumiane baba. Si unaona kaja dirisha dogo kaondoka dirisha dogo hilo. Amemaliza dirisha dogo hilo. Kaja dirisha dogo na kaondoka dirisha dogo hilo hilo. Wamekosa ubingwa ndio maana ile kakimbia. Sasa unaona jinsi gani kwamba toto la Mudi lile kocha ambaye walokuwa nao nampa mechi ya kwanza ya tarehe ngapi? Tarehe 8. Alafu ligi ikianza nampa mechi ya kwanza bila tatu pam, wanamgudulia mbali. Ha, yule ana maisha yule baba. Kwa sababu mimi nacheza mechi ya mashindano, mtoto wa Mudi anakwenda kucheza na chama cha madeva boda boda. Nitabuje mechi gani watoto wa Mudi wamecheza mechi ya mashindano moja tu, nitajie mechi gani ya mashindano. Alafu mechi ya mashindano mikononi mwa Yanga, kombe la nani la nini la nusu finali ya F ya nini ngao ya jamii. Na mimi tarehe 8 nataka kwenda kumuuliza alibebaje bebaje ngao ya jamii Mkwakwani Tanga. Hapo tunakwenda kumuuliza. Na ndio maana nimekwambia hapa wapi Mwalimu Nyerere International hawaji watu wanaozurura na kaptula, watu wanakuja walobeba makombe ya Golden Leaf baba. Hii ni ishara tosha kuelekea 2024 25. Baba, moto unakwenda kuwasha utakuwa ni mwendo wa mateka, alafu utakuwa mwendo wa
Pole.